Waombolezaji wenzangu wote, mabibi na mabwana, kwanza kabisa kwa niaba ya chama na waomba familia ya Ali na mashehe wetu wanaongoza ratiba yote hii muwaelewe sana wanachama, viongozi na hata waombolezaji ambao mnaweza mkawatafsiri wamekosa adabu, lakini ningetamani niwapitishe safari fupi ya kuelewa machungu yao. Pengine mkielewa machungu yao na hasira zao, hamtawahukumu bali mtawaombea. Wakati leo tuko katika msiba wa kiongozi wetu Ali Mohamed Kibao, jamii hii mnayoiona pengine kwenu imekosa adabu, inaweza kesho ikajikuta inaomboleza msiba wa viongozi wetu wengine ambao nao wametekwa na hadi ya hatua ya sasa hatujui hatima yao. Hawa ni watu na wala sio mara tatu wamezika viongozi wao ambao ama wameuawa ama wengine wamepotea hadi leo hatujui walipo, na watu hawa wanaishi kwa maumivu makubwa sana ya roho. Taifa zima, na Mheshimiwa Waziri unafahamu, muda wa kama wiki mbili na nusu imepita, viongozi wetu wengine watatu, viongozi wawili na mwanachama mmoja, walitekwa Dar es Salaam mchana kweupe, wakiwa wameitwa kwenda polisi kufuata pikipiki yao. Katibu wa chama wa wilaya ya Temeke Bwana Jacob Mlai, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Temeke Deusdedith Soka, wakiwa na kijana mwingine anajulikana kama Frank Mbise aliyekuwa dereva wa bodaboda, ambayo bodaboda yao iliibiwa, wakapigiwa simu kutoka Temeke, kutoka Chang'ombe polisi wakafuate bodaboda yao. Walivyokwenda hawajarudi mpaka leo. Sasa hawa watu mkiwaona wana hasira muwaelewe. Ndio sababu nikasema basi mkitufinya na kututoa roho, mruhusu na ndugu zetu walie. Hawa watu wanalia, wana uchungu. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi, mambo yote walioongea viongozi walionitangulia nasimama nao. Mheshimiwa Masauni, wote tumesikia kauli ya rais jana, lakini kauli ya rais ambayo inaelekeza vyombo vile vile ambavyo sisi ndio watuhumiwa namba moja wakajichunguze wenyewe, tunaona hilo haliwezekani. Hii nchi haitarekebika. Wewe kama mwakilishi wa rais katika msiba huu, mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu, yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha. Tumewazungumza watatu wa Dar es Salaam. Mwezi mmoja uliopita, katibu mwenezi wetu wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya, alipotea. Hadi leo hatujui yuko wapi. Ninawaambiaje hizi familia kila siku ananiambia, Mbowe, unapeleka wapi watoto wetu? Hapa Tanga Handeni, kiongozi wetu Kombo alipotezwa hapa wiki 3, wiki 4, wiki 5.
Jeshi la polisi likasema halijui aliko, baadaye linakiri limekuwa naye kwa zaidi ya wiki 6 bila hata kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini leo wameweka mahabusu na hata dhamana hawataki kumpa kwa kesi yenye dhamana. Hawa watu watalalamika. Ikafanya uchunguzi wa jambo hili ili sisi wengine ambaye yawezekana tuna baadhi ya ushahidi ambao hatutakuwa tayari kutoa polisi, tutaitoa kwa tume hiyo. Mimi nilifanya mkutano na waandishi wa habari, tuliwataja watu kwa majina na bado tuna ushahidi mwingine wengi, na watu mnawafahamu. Ndugu zangu waombolezaji, ukiacha mambo ya kisiasa, bado wako Watanzania wengine wengi wanapotea, wengi, wala sisingizii, ambao hawana connection na Chadema, wengine ni wa vyama vingine vya siasa, na wengine hata hawana siasa ndani mwao, ni wafanyabiashara. Kuna magenge ambayo katikati ya uhalifu unaohalalishwa yanazuka magenge mengine nayo yanawatesa raia kwa njia mbalimbali. Tume ya kijaji ya kimahakama ndio chombo pekee kinaweza kikahoji makundi yote, kikaweza kuishauri ama kumshauri rais hatua za kuchukua na kuwabaini wahalifu. Msifikiri na msijidanganye kwamba ndani ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wote wale ni malaika. Kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuna watu wema sana, lakini vile vile miongoni mwao kuna watu wahalifu wa kutisha. Sasa ninyi mmekubali kuishi na wahalifu wao. Sasa suluba za wananchi zikitokea, muelewe wananchi wana hasira. Sasa nimesema hasira hii leo iko hapa, huko tunakokwenda, kama mambo haya tutarekebisha, hasira hii haitakuwa tena kwenye msiba wa mtu mmoja, utakuwa barabarani. Tutaiharibu nchi yetu tuliyoijenga kwa muda mrefu. Mimi ndugu zangu nawapa pole sana. Medi, mbali ya kuwa kiongozi ndani ya Chadema, nimemfahamu kabla ya Chadema. Huyu bwana tumeanza urafiki mwaka 1989. Tulifanya wote biashara ya madini wakati huo. Kwa namfahamu kwa miaka mingi kabla ya siasa kabisa, hajaingia kwenye siasa. Ni mtu mwema sana, mtu mwaminifu sana. Watu hawa wana uchungu kwa sababu wanamfahamu mzee Medi. Kwa ustaarabu wa yule mzee huwezi hata kumpiga kofi, lakini watu wamemtesa, wamemtoa roho. Mtu asiye na hatia, yani ni mtu ambaye kwetu sisi wote tumeumia. Magari yote haya yaliyokuja huku yametoka Morogoro, Moshi, Arusha, Manyara, ni kielelezo tu kwamba mmetutolea mtu hazina kiasi gani, mtu mwema wa roho wa kiwango kipi. Na wapa pole sana familia, na wapa pole sana wanachadema. Waombe, najua viongozi wengi wa mkoa wa Dar es Salaam mko hapa. Siku ya Jumatano kesho kutwa saa 9 kamili, viongozi wote wa kata zote 102 za mkoa wa Dar es Salaam, wa mabaraza ya wanawake, mabaraza ya vijana, baraza la wazee na chama chenyewe, viongozi wa majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani Kaskazini, viongozi wa mkoa wa mabaraza yote na chama, tukutane makao makuu ya chama, tuna jambo letu. Naomba nitoe tena basi pole kwa mara nyingine.
Nikiamini kwamba tutamaliza kilichobaki. Lakini niwaahidi chama hiki kupitia msiba huu wa ndugu yetu Medi, basi damu yake ikawe sauti ya ukombozi wa mambo mengi ambayo tunaona watu wanaonewa nayo kwenye mifumo yetu ya kiutawala. Tutatumia mahakama zetu kila kadri inavyowezekana. Tutatumia mambo mengine yote yanayowezekana ili hatimaye jambo hili uwe msiba wa mwisho wa kumzika mtu ambaye anakufa kifo ambacho sio natural cause. Assalamu alaikum.